Jozini nikakaa kama mwezi, kafanya harakati tena, wabongo wakaongezeka, ikawa pale tena sio pa kukaa.
Mm. Mm.
Sasa bwana, maisha yakawa magumu pale, sasa hela hakuna nini. Nikaona hapa nitakocha kufanya, tukapata kazi ya kushusha masemi trailer cement. Tukashusha semi trailer moja, watu wawili, tulikuwa watu sita pale.
Mm. Mm.
Semi trailer moja zima, yani semi trailer la cement zima lile kushusha watu wawili usiku kucha mpaka asubuhi, mnachukua hela yenu.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Alafu semi trailer ilikuwa haya matatu, watu tuko sita, tunalipwa randi 400 400.
Na mnalipwa kiasi gani? Mm.
Basi mwanangu, kazi ikaingia ndima kubabake, tukaingia kwenye hiyo kazi. Jomba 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 jomba, mtu ulikuwa ukimuita wewe, mtu anageuka mzima, ni kama roboti, mtu anafaa kuzunguka. Ni niambie mwanangu, fresh fresh, mtu kumtupia kitu chini, mtu ainame ainame,
Mm. Viungo vimekataa.
imekaza semitrela zima jomba, si shetani wewe mwanangu, tulishusha mbaya, tulishusha afu sehemu yenyewe ya kupakiza ilikuwa kuna limlima, unapandisha tena limlima, unaenda unabwaga juu, unashuka unaenda unapandisha limlima, unabwaga juu, unaenda mwanangu, tulipiga kazi yani mpaka asubuhi, kuna tunatoka tunachukua zile hela kwa babake, kila mtu anapanda gari anaenda zake debeni, nili inauma.
Mm. Mm.
Sasa mimi tena nilivyotoka hapo, katika kutoka pale Jozini kwenda debeni, mimi sikufika debeni moja kwa moja.
Mm.
Nimeenda nikafika kuna kijiji kimoja mbele ya pale Jozini kinaitwa Mpangeni, ndo nikaenda nikapiga breki tena. Ambapo hapo Mpangeni hapo kuna kichaka cha Libei.
Mm.
Nikapiga breki pale Mpangeni.
Mhm.
Nikaingia Mpangeni maskani pale nikakutana na wabongo pale wakanipokea nini, nikawa nipo Mpangeni nazungula zungula sina pa kwenda nini.
Mm.
Nimekaa sana Mpangeni, kuna mshikaji anaitwa MT alikuwa ananyoa nyoa saluni na mwanae mmoja anaitwa Hamisi na mwingine Mudi, wakanichukua nikawa nalala nao magetoni kwao. Kwa tunaishi hivyo hivyo, tunaishi tunaishi.
Mm.
Sasa kilichokuja kunifanya tena lazima niende debeni, sina nini, sina permit. Takiwa nipate permit, nikaona ngoja niende debeni, ndo nikaenda debeni.
Mm.
Sasa kufika debeni permit yenyewe kuipata nayo pia kazi.
Mm.
Ugua sana, teseka sana, maisha ya kukimbizwa na polisi usiku, ukikuta umelala lala sehemu mbaya mnakamatwa, watu wengine wanarudishwa, unawaona kabisa hivi mwanangu, mara mtu kapigwa bastola, yani unashuhudia yani mambo matukio ya ajabu ajabu kibao yani.
Mm. Mm.
Siku moja bwana debeni tumekaa hivi, kuna vishikaji fulani viwili vikatokea vya Kizulu, vimevaa vipama vile vipama vimevaa vimeweka upande, alafu viraba vyao vile wamevaa na visuruali vyao vya kubana kama vya kike, alafu jamaa anatembea bega moja akaliweka chini, alafu kikofia kakivaa hivi, alafu anavotembea kama mcheza singeli vile anavotembea vile anatembea hivi.
Mm. Mm.
Unajua wacheza singeli anavotembea tembea hivi, ndo jamaa anavotembea hivyo ile kunesanesa hivi.
Mm. Kama waone fulani hivi. Yeah.
Jamaa akaenda akamkuta mshikaji wa watu bwana, yule jamaa kavaa full track.
Mm.
Ana duka lake anauzauza CD nini, kama kiduka cha kutengeneza cha mbao, lakini kakichonga, anauzauza CD nini.
Mm.
Jamaa mongeongea naye, kumbe jamaa alikuwa amemtolea bastola, wanataka hela. Jamaa akawa anawabishia mwanangu. Jamaa akatoa libisu bwana, kamdumbukiza jamaa la tumbo.
Mm. Eish.
Aisee, acha tu, si wale watu wana roho mbaya. Jamaa kadumbukizwa libisu la tumbo, chua msauzi kwa msauzi, dumbukizana libisu.
Ni msauzi huyo. Mhm.
Jamaa kadumbukizwa libisu la tumbo, yani kavaa fresh mlaba wake, mbonge wa mlaba na mtraki wake, jamaa kalala chini mbisu. Afu jamaa kamchoma libisu kaliacha hapo hapo tumboni, ujue. Yani kalipiga ile dwa limeingia, afu kaliacha, hata hajalitoa, kaliacha.
Mm.
Jamaa kalala chini anatetemeka hivi mpaka povu linamtoka, yani kwa nikasema hayo maumivu anayopata yule mshikaji. Yala yala yala.
Hatari. Na unashuhudia hiyo kwa macho ya.
Jamaa anatetemeka kabisa hivi, huku povu linamtoka analia kidogo amekuja.
Wakachukua walichotaka kukichukua sasa.
Wakachukua, wakaja polisi wale, polisi wa metro wale, wakampiga piga picha jamaa, mara ambulance ikaja, jamaa akaingizwa kwenye gari ya ambulance hospitali.
Mm.
Siku nyingine tena nimekaa, kuna mzee alikuwa asubuhi anataka aende zake kazini asubuhi, ndo basi ile basi la unajua kule kwa wenzetu walivyo, kuna mchezo wa kukata tiketi ya wiki.
Mm.
Simuona madaladala kama daladala kama hiyo hapo ile kama yale mabasi yale ya serikali yale yanaitwa nini yale?
Ya mwendo kasi.
Mwendo kasi, unakata tiketi ya mwezi kabisa.
Yaani kwamba unapanda tu mwezi mzima.
Unapanda tu sasa ni bili fulani watu basi wako hivyo kule.
Yaani kama bili fulani. Mm.
Sasa mzee wa watu yule bwana ndio anaenda zake kazini asubuhi, ndio gari kaliona ile pale, aliwahi kwenda kuliwahi bwana begi lake hili.
Mm.
Sijui kawakawaje mwanangu, katika kutaka kupanda akakosa kukanyaga, afu mkanda wa begi ukashikwa.
Mm.
Ikawa anavutwa kuvutwa mwanangu, katika kukimbia akachelewa mwanangu, ile tairi ikaja ikala kwenye mguu jomba. Sasa mzee alipokuwa mdwanzi naye akalazimisha kuchomoa mguu. Chomoa mguu mwanangu, hiki kinyawi hiki cha hapa mbele chote hiki hapa hiki kakiacha ndani ya kiatu mwanangu.
Mm. Yaani mguu umekatika.
Hiki kinyawi chote kakiacha ndani ya kiatu. Hiki kimetoka hiki cha hapa nusu.
Kibaki huko na kiatu.
Ila mzee nilimuona mjasiri yule. Alalalala, maumivu kama yale mwanangu aligongea fegi. Kula mama yangu vile, haki ya Mungu hapo.
Ah. Kasema nitembezee kidogo.
Bwana we, hapo mimi ndo nilimuona huyu mzee kweli konki.
Kagongera fegi kabisa.
Fegi mzee kwanza yuko damu zinachuruzika, kalala chini hivi anatetemeka.
Hapo yupo bado nalidonda.
Si unajua asubuhi watu wanaenda makazini.
Eh.
Kalala chini anatetemeka mpaka ule mguu unacheza cheza, yani mpaka watu wanamuonea huruma hizo damu.
Na, fegi ilikuwa ya kwako ama?
Sio ya kwangu. Kuna jamaa kapita hapa anavuta sigara.
Ah. Eh.
Kumwangalia yule mzee, mzee akaangalia nusu, jamaa akapiga hii.
Eh.
Mzee akatembezewa sigara. Kweli mwanangu akawa anavuta huku kalala.
Sasa
Nikasema mwanangu, kweli umani kiboko.
alipiga tu ya ishara ile ta.
Ako wakuongea hata kuongea maneno kwani anaweza maumivu yake kati ya hii. Watu wamtembezeeni akapewa. Kwa mwanangu kaichukua kaipiga mdomoni hata. Na mwana kaiweka kwa hivi huku analia, huku anaivuta. Mwanangu kweli kaivuta mpaka imeisha.
Na mzee akawa anapiga fresh tu.
Jamaa bwana wakaja, ikaja gari ya ambulance naye akafungwa ule mguu, akapigwa bandeji jeupe, akafungwa bandeji jeupe, akapakizwa kwenye ambulance hospitali. Basi nikasema mwanangu huko watu kuna matukio ya ajabu.
Na lakini utaratibu ndio ulivyo kwa wavuta sigara, huwa wanapendana sana.
Alo, lakini kwa yule mzee mimi niacha hoi.
Tembezeana.
Mwanangu kwa donda kama lile hata sigara yote ikumbuka. Kula ale bichi ndo limeumia.
Tena bado bichi ndio muumia muda huo.
Mimi mwanangu mimi sio kweli. Sigara zipo mpaka kwenye roho.
Eh, kuna namna wa South Africa ni wana roho ngumu kidogo.
Wase wana roho ngumu sana. Wale watu wa kule mwanangu wana roho ngumu wewe.
Mm.
Kukuua dakika sifuri. Hata wanawake wenyewe pia wanafundishwa kabisa kumuua mtu na wazazi wao. Kuchoma kisu wanafundishwa.
Ah.
Wanawake wa South Africa sio watu wazuri.
Ni mila ama ni mambo tu ya mtaani?
Inakuwa ni mila yao, yani. Ni mila yao wanafundishwa kutumia visu.
Ah.
Kimila yao.
Wenyewe kwa wenyewe hata kama sio kwamba labda wewe ni mgeni sijui nini.
Wenyewe kwa wenyewe yani. Yaani nakwambia kwanza wenyewe kwa wenyewe wanauana sana tu. Yaani wenyewe kwa wenyewe hawapendani.
Ah.
Yaani wale hawapendani wa South Africa.
Na hawaaminiani kabisa.
Yaani hawapendani kabisa. South Africa kwa South Africa hawapendani. Sijui kwa nini yani wako hivyo.
Lakini kumekuwepo na wimbi kubwa la watu hasa vijana sasa hivi wanapenda sana kuzamia hiyo na kwenda huko South Africa.
Unajua watu ndo
Mentality yao ni kwamba wanaenda kutafuta maisha.
unajua kiuhalisia tuseme ule ukweli, yani kwamba maisha ya kule South Africa na maisha ya hapa East kwetu hapa tunapoishi Tanzania, hususani nchi yetu, maisha yetu sisi ni local sana kulikoni yale kule.
Mm.
Kidogo maisha yale kule yana unafuu, kwa sababu kule kwanza tofauti iliyokuwepo kubwa kule, awe tajiri awe maskini,
Mm. Mm.
wote wanakula kitu hiki, anachokula tajiri ndo anachokula maskini, tofauti na kwetu. Kwetu huku ukiwa maskini wewe utakula udongo na maharage kila siku mpaka ujute. Umekosa ugali na maharage, labda umekula wali.
Yani kwa nini, ni kwa sababu gani? Yani maskini na tajiri wanakulaje chakula kimoja? Ina maana gharama ni sawa,
Ni gharama ni sawa, ina maana gharama ni sawa.
hakuna vitu vya bei rahisi. Mfano kama huku sisi tunakula miogo ya mia mia mtaani, maandazi
Hamna kitu kama hiyo. Yaani ukikuta vitu vyote kwanza kule vinauzwa Shoprite. Vitu vyote ni supermarket.
hata mtaani kwa hata wale ombaomba nao.
Yomba hakuna kitu kinachouzwa mtaani ambacho mtu amekipa, vyote vinaenda kuchukuliwa Shoprite, ndio vinaenda kuuzwa mtaani. Mtu akitaka sio kununua mikate aje auze, kafungua kiduka chake cha mtaani, anataka mikate, lazima aende Shoprite akanunue mkate randi 2 ndo aje upange huku.
Mm. Sasa hata na nyinyi mlivyokuwa wageni hapo, hamna hela hamna nini, na nyinyi mko mnaingia Shoprite kufanya shopping.
Lazima uingie Shoprite, ndo kila kitu kinakopatikana. Utakula wapi? Ukitaka chakula utaenda,
Kwa hiyo tajiri anaweza akapishana na ombaomba wa mtaani dukani.
wanapishana tu dukani, wanapishana tu na wote tena wamenunua kitu kimoja, labda wote wamenunua mkate au maziwa ya randi 5.
Utofauti ni kwamba yule ana pesa nyingi, huyu zake ni ndogo.
Na tofauti ni kwamba mtu akiwa tajiri, si unajua anaweza kaa kashuka kwenye gari, anakuja pale anachukua vitu kwa wingi, tofauti na wewe unaenda unanunua kamkate kamoja, yeye anachukua labda mikate 5 6, anachukua matrei ya mayai.
Mm. Mm.
Lakini hiyo trei ya mayai kama ni randi 10, ujue ni randi 10, hata ukienda wewe maskini unanunua randi hiyo hiyo 10.
Mm.
Hata ende tajiri ana mabilioni atanunua randi ile ile 10.
Eh.
Ndio ile pale pako hivyo. Sasa bana, maisha pale kwa hiyo na huku kwetu yako tofauti sana. Alafu pia na upatikanaji wa hela.
Mm.
Sababu hela ya kule ni nyepesi kuliko hela yetu. Sisi hela yetu ngumu, lakini hela yao wale ni nyepesi kwa sababu hela yao kwanza mwisho wa hela kubwa ni randi 200.
Ah, okay.
Sasa huku ukiangalia 200 kwetu sisi ni hela gani? Sasa 200, mtu akupe shilingi 200 hapo utafanya nini?
Ah, kweli ufanye chochote.
Hamna chochote, labda utanunua maji ya kandolo tu, utakunywa maji yako utatulia.
Kwa ukaanza maisha mapya huko.
Kwa hiyo tukaanza maisha mapya bwana Debeni pale, nikakaa pale na pale nikaona da hapa sielewi, nikahama pale Manguzi nani Mpangeni, nikapahama pale, ndo nikaenda Debeni kutafuta hiyo permit, ndo ikawa sare maisha kulala nje tena kutafuta kwenda kung'ang'ania migration, maana ilikuwa ni migration kwa migration mpaka kweli Mungu akajalia nikapewa temporary passport ya South Africa, nikawa nayo natumia, naenda kugonga migration kila baada ya miezi 4.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nakaa miezi 4 naenda nagongewa visa, nakaa miezi 4 naenda nagongewa visa.
Mm.
Ina maana mpaka leo kama ningekuwepo mimi ningekuwa raia sasa. Ningekuwa nishapewa kabisa ID.
Ah. Ukikaa baada ya muda gani unapata uraia?
Ukikaa miaka 5 tu, miaka 5 tu ushakuwa raia, miaka 5 tu raia.
Mm. Lakini ukikaa miaka 5 ya uhalali kama hivyo unaenda unagonga visa.
Ndio kama hivyo, si umepewa lile
Kuna ambao wana miaka zaidi ya hiyo lakini janja janja.
wapo, lakini ukiwa na ile permit ukikaa miaka 5 lazima upewe ID, lazima upewe ID kwa sababu ukishagonga ile permit miezi 4 umegonga miezi 4, zina sehemu kama 8 au 12 zote zimeisha, umekaa labda miaka 3 zimeisha.
Mm. Mm.
Ukienda kule unapewa karatasi moja linaitwa starter, alafu unafanywa interview.
Mm.
Hiyo starter hiyo maelezo yake ni maelezo ya wewe kulilia uraia wa pale kupewa ID. Kwa hiyo unapewa starter. Ukishapewa starter unakuja unatolewa passport ya pale South Africa na ID ya pale South Africa.
Mm.
Ukishakuwa na vitu hivyo wewe, hata ukienda kuzamia meli gani afu kidondoka South Africa wewe Afrika upangi.
Mm.
Na South Africa mbele huko Ulaya wanaaminika sana.
Mm.
Tofauti na ukiwa Mtanzania. Tanzania inaonekana mchenzi. Basi mwanangu kapata pata ile permit pale, nikarudi zangu tena Mpangeni, nikakaa kaa Mpangeni, nikawa naenda Richards Bay.
Mm.
Sasa nikakutana na rafiki yangu mmoja bwana.
Mm.
Sema jamaa yangu yeye sasa hivi yuko Ulaya huko, yuko Italy.
Mm. Mm.
Yuko Italy huko anaitwa Abu. Sema sisi tumezoea kumuita Manibui.
Man Boy kama atakuwa anatazama hii interview atakuwa anamuona hapa.
Manboy yeah. Manboy, yeah.
Ras anaye alikuwa anakufahamuje?
Mimi alikuwa ananifahamu kama Rasi tu hivyo hivyo.
Ras ya. Mara nyingi watu ambao wana hizo rasta huwa wanaitwa ras.
Yeah. Yeah.
Mhm.
Yeye mwenyewe ananifahamu kama hivyo hivyo. Maana yeye mwenyewe pia ni rasta, ndio maana tunamuita Manboy. Kwa sababu na yeye pia ana rasta.
Okay. Mm.
Boy. Basi boy bwana kanipampu mwanangu, tunafanyaje sasa mwanangu?
Mm.
Dude lipo mwanangu linaenda zake Italy.
Mm.
Liki kwanza kabla lijaenda Italy li mwanangu li
Mm.
linapitia hapa wapi? Hapa linapitia huku Senegal.
Mm.
Likitoka Senegal maana lile sinakuwa linaandikwa direction pale pale, wanakuwa wanatoa na direction zao za njia.
Ah, ratiba kabisa pale inatoka.
Wanakuwa na ratiba yao. Kwa jamaa alienda akalisoma ratiba akakuta linapita Senegal, likitoka Senegal likikamata bahari kubwa ile Atlantic nani Pacific Ocean, linapanda linaitafuta Norway, linaitafuta Canada, alafu linaingia zake huko Maitaliano.
Mm. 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 Mm.
Jamaa anakuja kuniambia huo mchongo, kaambia sasa mwanangu pale tunaenda kulipanda vipi? Kila mtu si anapanda kwa staili yake. Mwanangu ndio hivyo hivyo tunaenda tunapanda mwanangu.
Mm.
Kweli mwanangu tukaangalia sasa mabaharia pale wanavaaje?
Mm.
Kanipanga, wewe tulia mwanangu, wewe tunaibia nguo.
Mm.
Wewe tunaibia nguo zao za kazi, wewe tulia, watafua tu wale. Ukiitia wewe tunajifanya tunafagia fagia tunaiba nguo, twende twende. Kweli mchongo ukawa huo.
Mhm.
Kweli mwanangu tukaenda kujifanya tunafagia fagia wafanya kazi wa bichi doksi, mwe tumevaa nguo za kidoksi, tukaingia tukaiba nguo za kwenye kampuni ile meli, wafanya kazi wa mule na makofia na kila kitu, tukapiga mwanangu midundo nini fresh.
Mm. Mm.
Tukatoka tukarudi zetu mtaani kwetu, tukawa tumeendelea kuchuna, tumepeki vitu vyetu kweli, tukavaa siku hiyo usiku sagoma ndo kama kesho limeandikwa ndo linaondoka.
Mm.
Tukaenda leo mwanangu, tukazama na itimea sana, tumevaa nguo za wewe, tukaingia.
Ndani ya meli.
Nimeenda kukaa juu kwenye bomba la moshi. Yule mwanangu akaenda kakaa mbele, wenyewe nakuita makina, akaenda kakaa mbele karibu na engine room.
Mm. Tayari mshasoma mchezo ni meli inakaaje, mbele kukoje, chini.
Yaani tushaisoma ilivyo tayari, tushaingia sana meli yenyewe, tushaingia kama mara 5 hivi. Kwa hiyo tushaisoma ilivyo yani.
Mm.
Kwa hiyo jamaa kaenda kila tulikubaliana kila mtu chimbo lake. Nikaenda nikajipigilia kule, akajipigilia huko. Mwanangu wakapitisha sachi zao hajatuotea.
Mm.
Goma likawashwa likawa linaondoka.
Mhm.
Limeondoka, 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 tumevaa nguo zao.
Mkiwa mmevaa nguo zao sasa zile ambazo mliiba. Mhm.
Sina tulizoingilia.
Mm.
Limeondoka, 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 limeondoka. Tumefika mbali, kuna deki kama siku 6 hivi tumeshakaa. Manake mimi nilipanda na tende tende zangu hivi. Mimi nikaona mimi ndo wa kwanza kuchomoka. Mimi najichomoa. Siku 6 mwanangu, ligoma liko mbali wewe.
Mm.
Kweli mwanangu, siku ile bomba la moshi pale, mvua ikinyesha unaoga, isipokuwa pana joto unakauka. Yaani ile bomba la moshi lilivyo, tuseme bomba ndo hili.
Mm.
Alafu pembeni huku kuna libati limetengenezewa round, unaweza ukalala kwa pembeni huku.
Mm. Mm.
Hili ndio bomba. Alafu hapo pana ngazi.
Kwa huku kuna ngazi kabisa. Lakini mimi cha kushangaza wewe jamaa, hakuna hata mtu mmoja aliyekuja mpaka siku hiyo nachimbuka mimi ndo akaja kuchungulia hapa.
Mm.
Wanakuta nimetandika liturubai na lalia liturubai waweka kwenye turubai.
Mm.
Kweli mwanangu. Sasa nikashuka
Siku ya sita, yani wiki sasa hiyo njiani.
wiki nzima.
Mm.
Mimi ndio natoka pale mzee naanza kulalamika, mimi baharia Storoway hivi na hivi, unaenda wapi? Wameniuliza maswali mengi sana, unaenda wapi?
Mm.
Kumbe mimi bwana, mimi sijui na mimi meli nakoenda popote pale, mimi ndio ninakoenda, kwa sababu mimi nia yangu mimi nilikuwa nataka niende Canada. Canada unaenda kufanya nini?
Mm.
Mimi Canada naenda kutafuta maisha. Kwa nini unaenda kutafuta Canada maisha? Umeshindwa nini mpaka ukatafuta maisha? Kapteni wakaniuliza maswali kibao mpaka mengine nikawa nashindwa hata kumjibu. Basi mwanangu wakaniingiza kwenye chumba kimoja hivi kimeandikwa home board. Kaniingiza huko kwenye kwa chumba ta.
Mm.
Nimetulia siku ya kwanza naletewa msosi nini maji fresh nini goma linatembea. Siku ya tatu namshangaa naye mwanangu analetwa mule mule.
Mm.
Tukawa wawili mwanangu.
Naye kakamatwa.
Naye akaulizwa naye lakini kwenda kuhojiwa kila mtu anajua kivyake.
Mm.
Kila mtu anajua kivyake, kila mtu anajua kivyake. Mimi mwanangu tukaenda enda tukaenda enda tukafika sehemu moja hivi.
Mm.
Kapteni akaniambia, "Ise, unajua Santa Maria?"
Mm.
Sasa mule kuna mzungu mmoja hivi, ni mzungu Mwarabu wa Turuki, ni Mturuki.
Mhm. Mm.
Anaitwa Ali.
Mm.
Anakuja kuniambia, "Ise, this captain is not a good person." Kumwambia kwa nini? Ananiambia because he want to give you Santa Maria. You know Santa Maria?
Mhm.
Kumwambia I don't know what does it mean? Akaniambia Santa Maria yani ni mapipa yanachomelewa, yanawekewa mbao.
Mm.
Afa kuja na kalamu ananichorea. Mapipa yanawekewa mbao juu, kwa kama kiturubai unatandikiwa hivi, alafu kinawekwa na winchi, alafu na wewe unawekwa na vyakula na mikate, unatumbukizwa baharini, unasukumwa uende zako.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndo Santa Maria, unaachwa baharini. Kwa hiyo they live in water. Ah, kwa baba kwa hiyo mwanangu tunatoswa.
Kuzama uzami, yani kuzama uzami, ila ndio hivyo, huna direction, utakaa tu kwenye maji mpaka unakufa.
Kwa hiyo kutoswa. Mpaka utakapoenda mwenyewe, utakapofika, ukipata msaada utajua mwenyewe, ukikosa msaada shauri yako.
Mhm.
Kwa hiyo kapteni ndo anataka tufanyie hiyo Santa Maria.
Mhm.
Jamaa ali akatoa akaniuliza, "Wewe Muslim?" Nikamwambia mimi Muislamu. Akaniambia kwa sababu wewe Muislamu na mimi Muislamu, nitamblame afanye usenge afanye hivyo.
Mm. Mm.
Kumbe sisi wote hapa unatuona Waislamu. Ah, Waislamu wewe nani? Nikamtajia jina langu. Wewe nani? Akataja jina kana. Ngoja. Kweli mwanangu limetengenezwa dude tunataka tuwekwe sasa.
Mm.
Jamaa anaanza kumblemia kapteni wake. Wewe kapteni huwezi ukafanya hivi, ukifanya hivyo lazima tufike huko tukatoe ripoti umetupa watu baharini. Sio kweli, sio haki. Huwezi ukawaacha watu kwenye maji kwa staili hiyo, afu hiyo wewe unajua wataenda kutokea wapi, au watapata msaada. Asipopata msaada si watakufa. Kwa hiyo unawaua watu kimakusudi. Haiwezekani, haiwezekani. Kapteni kaja juu kula aleke anataka kapteni kaja juu anataka, nikamwambia sasa kama unataka kuwapiga Santa Maria ni bora usubirie mkondo.
Kama zari yani.
Umefika sehemu umeona kabisa hapa na labda umefikisha hapa na sehemu fulani sio mbali, waache hapo. Unajua kabisa hata kama atakata hapa siku moja, siku mbili, siku ya tatu kafika kule, kuliko ni kuwaacha huku katikati mbali kama hivi.
Mm.
Kweli mwanangu, yule kapteni likamsikiliza yule jamaa akatulia.
Mm.
Mwanangu Santa Maria zikarudishwa juu. Kwanza zishashushwa kwenye maji, watu tumebaki sisi tupigwe kamba tu tushushwe chini.
Mm.
Zikapandishwa juu. Madude mawili yakapandishwa juu. Pandishwa juu mwanangu.
Mm.
Tukaenda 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 tukaenda. Ah, mwanangu kumbe bwana nia yake yule jamaa alivyosema ndio hivyo hivyo kapteni alivyokuwa anataka afanye.
Mm.
Tumeenda tumeenda tumeenda, alivyoona karibu karibu na maeneo ya Norway mwanangu akaona kupiga hapa kama imebaki kama milimita ngapi tuseme? Kama mita 80 au mita kama 180 au mita kama, hakuna umbali mrefu sana yani.
Yani hakuna umbali mrefu sana. Mm.
Wewe ngoja nimuache hapo mwanangu. Nikashushwa mimi nikatiwa Santa Maria nikapakizwa na mikate yangu mwanangu.
Mm.
Jamaa kanishusha karibu na huku mapanga ya nyuma ya injini aliko huko, kanishushia kule na winchi la nyuma dua.